Ee Baba Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atwae mwili na mateso msalabani ili wanadamu wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kuwa na uvumilivu kama yeye na kustahili kushirikisha ufufuko. Mungu, tunaomba katika neno lako la leo takatifu akaliweke muhuri tukiwa na zile sifa, the quality of a leader, kila mmoja kaziangalie tukazitumie vyema na kujinyenyekeza na kuvumilia katika uongozi, na zaidi tukaweze kumkiri Kristo ili sifa yake tukaweze kuokoa roho zetu, tuzidi kupita kwa wale wenzetu na tujohora kama msaada wetu ili tukafufuke naye. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, na baraka zake Mungu Baba Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zikiwa nasi ndani mwetu daima na milele. Twendeni kwa amani, kumpenda, kumtumikia Kristo kila wakati. Ibada yetu imekamilika. Tumshukuru Mungu. Muwe na mchana mwema wenye baraka.
Sala ya mwisho, tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usitunyime tuombe katika shida zetu, tuokoe siku zote kwa kukimbilia kwa hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Fransisi, Mtakatifu Teresa, Mtakatifu Gabriel, Mama yetu Bikira Maria, atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.